Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Tekla Nchimbi.
Ndio.
Nilikuwa tunasumbuliwa sana na mizimu, natokea Moshi Kilimanjaro.
Unatokea wapi? Sawa.
Basi nilikuwa nateseka na mizimu, yani kwenye ndoa nakuwa sina amani, yani tunagombana sana. Nikirudi nyumbani nikimueleza baba, baba ananiambia uwaga kuna laana kwenye ukoo, watoto wa kike mkiolewa mnaachika au mnateseka sana. Matokeo yake unakuja unafariki kwenye yale mateso. Basi nikamwambia sasa nafanyeje?
Unamuuliza babako?
Ehe.
Ndio.
Akaniambia ndo hivyo, labda kama tufanye njia nyingine, labda tuende kwenye mila. Kaambia sasa masuala ya mila mbona siamini sasa hivi? Akanambia haya, ngoja tuone. Na kweli nikiangalia historia, dadangu ameshaolewa, anateseka sana kwenye ndoa. Alafu mwingine amevalishwa, alichumbiwa akaachika, akavalishwa pete, mwanaume akaondoka tena.
Okay, sasa na matatizo hayo yote baba anakuambia ni kwa sababu ya mizimu. Sasa wewe ulichokuja hapa kushuhudia nini?
Mizimu. Nikaja kundi kuja kumshuhudia Mungu, nilikuja mwezi wa pili.
Sawa.
Nilikuwa ni mtu wa kutokusamehe. Nilikuwa na uchungu sana. Ukawa umeomba hapa mbele ukasema kama una uchungu alafu una vile vinyongo, yani unabeba watu, huwezi ukamuomba Mungu akakusikia.
Ni kweli.
Jaribu kuingia maombi ya siku 3 ya kufunga. Mungu atakufungua vizuri na utasamehe na maisha yako yataenda vizuri. Nikafunga kweli. Nikasema sasa nilivyo mdogo hivi nikifunga si nitakufa mimi. Nikajikaza.
Watu wengi hawafungi na Mungu anataka watu wafunge.
Baadaye nikasema potelea mbali kama nitakufa anyway. So ukiangalia nyumba haina amani, mume hatuelewani, anafaa kuniita we jamaa, hakuna tena upendo, hapendi watoto.
Mume anakuitaje?
Basi we jamaa. Sasa yule mtoto anamwambia we dadi, huyu ni mama, usimuite hata ile jina lake. Baadaye nikawa naumia sana. Kweli nikafunga. Nilipofunga siku 3 nikaja hapa kanisani, nikajikuta nimepata furaha siku ya Jumapili.
Ukakuta una furaha.
Nimefurahi, nikarudi nyumbani.
Sawa.
Simu hapo siagi. Nikarudi nyumbani nikamwambia dada yangu, nikampigia simu nikamwambia mwenzangu nimefunga, nimejikuta namwangalia Baima, namuona kawaida, na nilikuwa nikimwangalia tamani kumpigia, yani hasira yani.
Unampenda.
Nikasema Mungu nisaidie.
Na wewe baba wako ukawa kama kabandio anataka
Tulikuwa tunapigana hadi watoto wanalia.
mizimu hiyo.
Basi dada akaniambia wapi umeenda? Nikamwambia niliangalia YouTube nikamkuta mtu anaitwa Sumbe. Kuna dada alikuwa anashuhudia kwamba ndoa yake iliteketea, mume alikuwa anaacha maagizo kwa msichana wa kazi, baadaye akahama nyumbani. Na mimi nikawa nimeshafika ile grade kwamba mume anakuacha kitandani, anavuka, anamfuata dada labda jikoni, nini kimeisha? Nini kimeisha? Mimi kaniacha chumbani.
Wewe si jamaa.
Basi dada akaniambia hamna shida, Mungu ni mwema, basi kama umefunguliwa wewe, na ulivyokuwa mgumu.
Sasa uliporudi baba akawa anafanyaje sasa?
Nilivyorudi kwanza siku akanisemesha, kwema? Na tukawa tusalimiane. Nikamwambia kwema ani. Akacheka, kaingia ndani. Nikaja tena kanisani siku nyingine. Nikarudi nikamwambia dada naomba ili swala hebu twende na wewe. Akaniambia sawa. Nikaja na dada yangu. Mama naye alikuwa anaumwa sana, yani anawaka moto halali. Dadangu yule mwingine aliyeachika anakuambia nyie ndo chanzo, yani mimi mwanaume ameondoka tu, wote nilibeba.
Ndio mkaja naye kanisani. Mkaja.
Siku hiyo unaombea masuala ya kunanilia mizimu, mama alianguka.
Haya.
Alivyoanguka baadaye akanyanyuka anajisikia vibaya, tukarudi nyumbani. Usiku akalala, na alikuwa halali, akitembea na nyie anafungua zipu nguo anakaa wazi, yani makwazo tu, anakuambia nasikia joto. Ghafla joto likaisha, akawa anasikia hali ya baridi, yuko vizuri.
Akawa sasa yuko vizuri baada ya kutoka kanisani. Na wewe naye?
Na mimi ndoa yangu ikasimama.
Wow.
Nikawa na saa nyingine naota nafanya mapenzi na mwanamke, ila niko usingizini.
Oh.
Nikishtuka ile hali inanitesa sana.
Hemano, utafanyaje mapenzi na mwanamke mwenzako? Si ni balaa blue hiyo?
Nikijaribu kumhadisia mume wangu, ananiambia wewe unaamini mambo ya kipuzi sana wewe. Ndoto wewe wewe. Kaambia sawa. Ndio.
Tuambie, ndoa yako imeendaje na nini ambacho unashuhudia?
Ndoa imeenda vizuri na mume naye alikuwa na shida, alikuwa mkikutana hawezi kukutana naye kwenye tendo la ndoa. Baadaye akaja akakaa vizuri na ile hali ikaisha, kwa sababu alikuwa akifanikiwa kufanya anaamka asubuhi kama mtu mwenye sukari, yani ananyong'onyea. Nikamwambia shida ni nini? Akaniambia hapana, lakini chanzo kuna siku alikuja amenukia perfume Tangu siku ile ndo shida ilianzaga kwenye ndoa kwa upande wake. Akawa hawezi kukutana na mimi kabisa. Ananichukia na ananiambia niwe ni kama mkosi kwenye maisha yangu, ni balaa sana. Ananichukia sana sana, lakini namshukuru Mungu sasa hivi ananipenda, ananiita waifu, nikitoka anapiga simu.
Sasa hivi unaendelea vizuri. Aha. Basi.
Amen. Amen. She gave glory to God that God have saved her marriage.
Mama naye amekuja kanisani, dada zangu nao wamekuja kanisani, wako hapa.
Nao wamekuja hapa. Wako hapa. Na ndoa inaendelea. Na uzao unaanza kuja.
Naendelea vizuri na wazao na watoto watatu ila wote wa kike.
Si ndio?
Akawa anawachukia, unazaa watoto wa kike tu, mimi nataka cha kiume. Nikamwambia ni Mungu, mimi sipangi watoto. Akaniambia siwezi zaa na wewe tena mimi. Nikamwambia Mungu, kama ulinipa hii ndoa wewe, naomba uisimamie.
Lakini sasa amebadilika.
Sasa hivi anapenda watoto, anakula mgongoni.
Ndio maana unang'aa. Nenda na amani. Mungu akubariki sana.
God bless you.
Amen.